Habari gani mtazamaji wa Sibuka TV, napenda nikukaribishe katika kipindi chetu cha jamii na maadili. Majina yangu kamili ni mchungaji Dr. Jacob Mutash, niko Mwanza. Na somo ambalo nakuja nalo siku ya leo kwa kuanza, ni nataka niongelee kuhusu amani katika ndoa. Amani katika ndoa. Nikijua kwamba ndoa ni swala mtambuka, nimekuja na maelezo hapa au mafundisho ambayo nadhani ukiyapata yatakusaidia. Naposema amani katika ndoa, ina maana kuna ndoa ambazo hazina amani na zingine zimeshavunjika. Wote ni Watanzania, tunaona katika vyombo vya habari wengine wameshaachana tena kikatili kabisa kwa kukosa amani katika ndoa zao. Nimeona nije na hilo somo amani katika ndoa, lakini nianze kwa kufafanua au kueleza nini maana ya ndoa. Najua kwamba ziko ndoa za aina nyingi, lakini mimi nitajikita katika ndoa ya Kikristo kwa sababu imani zingine zina taratibu zao za ndoa zao. Singependa kwenda huko kwa sababu sina vitabu vyao. Mimi nitatumia Biblia ambayo itatupa mwanga au maelekezo katika somo lenyewe, amani katika ndoa, lakini ndoa za Kikristo. Nitangaze tu kwamba muunganiko wa watu wawili wa jinsia mbili tofauti waliokubaliana kuishi pamoja kama mume na mke katika mpango wa Mungu. Hiyo ndiyo maana ya neno ndoa. Ndoa ni makubaliano au muunganiko wa watu wawili wa jinsia mbili tofauti, wamekubaliana kuishi pamoja kama mume na mke. Sio wapenzi, sio mahawala, sio girlfriend, boyfriend. Hicho ni kitu kingine. Maana sasa hivi iko misemo mingi. Mwingine anasema nina mahusiano na mtu muda mrefu. Sasa hii hatuwezi kuita ndoa. Mimi nasema nakuja kuzungumza kuhusu amani katika ndoa ya jinsi hiyo ambayo nimeeleza hapa. Na kwa maana hiyo, ndoa ya mume na mume au mke na mke au ndoa jinsia moja haipo katika utaratibu wa dini yetu ya Kikristo. Hatuwezi kuruhusu hiyo na haipo. Na ninaweza kujua, naweza kusema labda inaweza ikawa ni msimamo wa nchi nzima, kwa sababu mimi ni Mtanzania, nasikia hatuzikubali hizo ndoa za jinsia moja, hatuna utaratibu huo. Na mimi hapa kama mchungaji nasema hizo ndoa za jinsia moja hazipo, na ninakuja na maandiko kabisa hapa, utakubaliana na mimi. Ukisoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya 27 mstari wa 28, sura ya kwanza mstari wa 27 na 28, Biblia inasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Kumbuka nasoma, sio kwamba nazungumza. Ni Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27 na 28. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mume akawabariki, Mungu akawabariki, na Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Vyote hivyo ni mpango wa Mungu kabisa. Ndoa ni mpango wa Mungu kwa namna hiyo. Hajaumba ndoa ya mume na mume au mke na mke, kwa sababu hapa kama unasikia kuna kipengele cha kuzaa watoto, kujaza nchi. Sasa mwanaume na mwanaume watajazaje nchi? Mwanamke na mwanamke watajazaje nchi? Hilo nadhani unakubaliana na mimi kwa angalizo la kwanza kwamba hakuna ndoa ya jinsia moja. Kwa maana hiyo, kwa lugha iliyozoeleka Tanzania, ushoga hauna nafasi katika nchi yetu ya Tanzania, niseme hivyo, wala usagaji. Ehe. Kwa hiyo nikisoma pia Mwanzo sura ya pili mstari wa 23 mpaka wa 24 nazidi kuthibitisha kwamba ndoa ya jinsia moja haipo. Ndoa ya mume na mke na mume na mke Ndio mpango wa Mungu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamuacha baba na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Unaweza ukaona jinsi inavyozungumzwa hapo ni uumbaji wa Mungu. Mungu alipokuwa amemuumba mwanadamu Adam, akamweka katika bustani ya Eden kuilima na kuitunza, na akiwa anamtembelea kila wakati wa jua kupunga kuona ana hali gani. Mungu aligundua kwamba huyu mwanamume anahitaji mtu wa kuzungumza naye, anahitaji mtu wa kumsaidia. Kwa hiyo kuzungumza, kubadilishana mawazo inaondoa labda stress, inaondoa hali yoyote ile ya msongo wa mawazo. Ndipo akasema katika mstari wa 18 ukianzia hapo juu ile sura ya pili, anasema kwa maana jinsi anasema si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Ndipo alipopitisha viumbe vyote mbele yake Adamu avipe majina, lakini huku Mungu akiangalia kwamba huenda katika hivyo viumbe kuna kimoja atapendezwa nacho, akichague aishi nacho kama msaidizi. Lakini Mungu aligundua kwamba hakuna hata kimoja alichopendezwa nacho Adam. Kwa hiyo akampa usingizi mzito kama Biblia inavyosema, akatoa ubavu akamuumba mwanamke. Na alipomuondolea usingizi, Adam akamkuta huyo mwanamke. Sasa ndio hapo niliposoma, ndipo akatoa hilo tamko, sasa huyu ni nyama katika nyama yangu, ni mfupa katika mifupa yangu. Kwa hiyo ikatoka tamko pale, mtu atamwacha baba yake na mama yake na ataambatana na mkewe. Hajasahau kusema mtu atamwacha baba yake na mama yake na ataambatana na mumewe, yani mume kwa mume au mke kwa mke. Hiyo nilikuwa nataka kuthibitisha kwamba hakuna ndoa ya jinsia moja, yani mwanaume na mwanaume au mwanamke na mwanamke. Lakini pia ukisoma Mwanzo sura ya 5 inatoa ufafanuzi pia kuhusu jambo hilo la ndoa ya watu wa jinsia mbili tofauti. Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adam. Siku ile Mungu alipoumba mtu kwa sura ya Mungu alimfanya, mwanamume na mwanamke aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adam. Siku ile walipoumbwa, Mungu akawapa wote wawili jina lao Adam, yani mke na mume. Sasa mimi nilitaka kwanza nianze na hilo kueleza jinsia moja haipo katika utaratibu wa Mungu watu kuoana, na wala haiwezi kuitwa ndoa, itaitwa kitu kingine kabisa. Na kama kuna watu wa hivyo tunao katika jamii ambao ni mume na mume, yani mwanaume na mwanaume, mwanamke na mwanamke, niseme moja kwa moja kwamba wanahitaji msaada wa Mungu, wanahitaji wokovu, kwa sababu nadhani hata wao tukipata nafasi ya kuwahoji hawa ambao wameoana mwanaume na mwanaume, mwanamke na mwanamke, inawezekana hawakujua kama kuna neno la Mungu kama hili. Na sio hivyo tu, inawezekana wako kwenye majuto, wameshajuta kwa hicho wanachokifanya, kwa sababu hawawezi kupata watoto kwa njia hiyo, hawawezi kuijaza nchi kwa namna hiyo. Sasa ukisoma habari za msaada ninaotamka hapa kwamba mwanadamu anahitaji msaada wa wokovu au msaada wa Mungu ili aondokane na hiyo hali. Anahitaji msaada wa Mungu, anahitaji wokovu. Kwa kifupi niseme namna hiyo. Ukisoma ile Marko sura ya 7 ule mstari wa 21 mpaka wa 23 utakuta kuna neno hapa anasema, kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Na haya yote yaliyo maovu yanatoka ndani, nayo yanamtia mtu unajisi. Unaweza ukaona jinsi gani moyo wa mwanadamu ambaye bado hajapata wokovu, bado hajampata Yesu ndani ya moyo wake, anakuwa na moyo wa hivyo. Mahali pengine ukisoma neno la Mungu utakuta unaitwa moyo wa kijiwe, na mtu anapompokea Yesu, anapookoka, huo moyo wa kijiwe unaondolewa, anapewa moyo wa nyama.
Lakini mwanadamu kama mwanadamu hawezi akajiokoa, hawezi. Na mimi napata muda saa nyingine na watu kuwauliza, mtu ambaye amezidiwa na ulevi, ameshindwa kuacha kabisa, au ni mzinzi tena, anasema mchungaji, nisaidie, hivi nifanyeje kuacha? Mimi nashindwa kabisa, kwa maana ya kwamba yuko kwenye urahibu, addiction, ameshakuwa mraibu wa aina hiyo, yani anajitaka kujinasua lakini hawezi. Na ndio maana nikaanza kwa kusema kwamba watu wa jinsi hiyo wanahitaji tuwasaidie mafundisho badala ya kuwalaumu. Na mahali pengine mimi nikatoa ushauri badala ya kuwapeleka hata kwenye vifungo jela huko, ni kama kutesa mwili tu, lakini moyo ndio unaohitaji msaada. Sikiliza Warumi ile sura ya 7. Kuna andiko pale utathibitisha hiki ninachokisema kwamba mwanadamu kama mwanadamu pia anaweza kuwa anachukia hiyo hali, lakini afanyeje? Afanyeje? Anahitaji msaada wangu mimi na wewe, kama unaweza kumuongoza kwa neno la Mungu. Ni Warumi sura ya 7, nianzie ule mstari wa 18 mpaka wa 20, alafu nitaruka nisome wa 24. Anasema hivi: kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema. Kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nilitendaye. Mstari wa 24 anasema, ole wangu masikini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Huyu mtu anahitaji msaada, aondokane na hali hii. Saa nyingine ameshaathirika kiafya, sababu nani asiyejua mtu kama mwanamume amemuoa mwanaume mwenzake, huyu aliyeolewa ana hali gani kiafya? Hata kama tukitaka kwenda ndani zaidi, lakini tuishie hapo, tusije tukawaudhi watu wengine, isipokuwa na wao wanajuta, wanahitaji msaada wa neno kama hili hapa. Na wengi waliokuwa hivyo walipopata msaada wakabadilika. Ukisoma Wakorinto pale mbele kidogo, Wakorinto wa kwanza ile sura ya 6, kuna watu walikuwa hivyo, lakini walipata msaada wa neno la Mungu, wakapata wokovu, wakabadilika, na leo hii maisha yao ni mazuri na wanaweza akasaidia hata kuwaeleza wenzao njia bora ya kuifata kuendesha maisha badala ya kuwa na ndoa ya namna hiyo. Ninaweza nikaita ndoa ya kishetani, wala siogopi, kwa sababu sio imani fulani. Huu ni uovu na huu ni uharibifu ambao hata Mungu, nikisoma maandiko hapa utakuja usikie. Anasema hivi Wakorinto wa kwanza ile sura ya 6 ni mstari wa 9 mpaka wa 11. Anasema kwamba au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji. Msikilize kwa makini, sio kwamba nazungumza kama Biblia haijaona kinyaa kulitamka hilo neno, mimi nitalikwepaje? Nasoma kama ilivyoandikwa. Narudia mstari wa 9 mpaka wa 11. Anasema hivi: au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu. Umeona? Sasa hilo watu walijue pia. Na ninaposema ushoga ni uovu na ni chukizo kwa Mungu, nina maana hiyo kwamba na maandiko yananiunga mkono au yanasapoti. Inawezekana watu wanaweza kabishana kuhusu jambo hili, lakini bila maandiko wanaweza hata wakagombana, hata wakapigana, hata wakaumizana, lakini maandiko yanaamua kesi kabisa. Kitabu cha Walawi ile sura ya 18, usikie sura ya 18 ni mstari mmoja wa 22. Kitabu cha mambo ya Walawi sura ya 18. Nisome hapo mstari mmoja wa 22. Biblia inasema namna hii. Anasema Usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke, ni machukizo. Narudia, Mambo ya Walawi sura ya 18 mstari wa 22. Usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke, ni machukizo. Alafu Warumi ile sura ya kwanza pia nisome, nihame kabisa hapo niingie kwenye kipengele kingine. Kitabu cha Warumi ile sura ya kwanza, neno la Mungu linasema hivi, mstari wa 26 na wa 27. Warumi sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 27. Anasema hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume nao vivyo hivyo waliyaacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa. Wanaume wakiyatenda yasiyopasa, wakipata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Sasa unajua neno likisha kuja na andiko hakuna ubishi. Ukishaanza mjadala wa kubishana uje na andiko linalojibu hilo, kuliko kusema haiwezekani, haipo, ni haki za binadamu. Sasa haki za binadamu, lakini hapa kila mtu ukitaka kusikiliza anataka akifariki aende peponi. Hiyo peponi watu wanavyoitaja kirahisi tu, lakini kuna utaratibu wake, kwa sababu peponi ni mahali patakatifu ambapo lazima watakatifu walioishi maisha matakatifu wakiwa duniani ndio watakaoishi hapo na ndio watakaoishi na Bwana milele. Lakini sasa kama mtu amefanya machukizo mazito kama haya, mwanamume na mwanaume, mwanamke na mwanamke, kwenye Warumi niliposoma watu walikataa kuwa na Mungu katika maisha yao. Kwa hiyo Mungu akawaacha watumie akili zao wenyewe. Sasa angalia kilichotokea baada ya kuachia watumie akili zao wenyewe, wakaanza kuwakiana tamaa, wanaume na wanaume, wanawake na wanawake, au wanaume kuwafanya vibaya wake zao na vitu kama hivyo ambavyo tumeshasoma hapa. Ni chukizo mbele za Mungu, ni chukizo mbele za Mungu kabisa. Hilo nadhani nitakuwa nimeeleweka kabisa kwamba ndoa ni nini na ndoa inatakiwa kuwaje na mpango wa Mungu kwa jumla ulikuwaje kuumba hiyo ndoa au kuruhusu ndoa iwepo. Ni kwa ajili ya kuzaa watoto na kuongezeka, mwanamume na mwanamke. Narudia, mwanamume na mwanamume hawawezi kuzaa mtoto. Narudia tena, mwanamke na mwanamke hawawezi kuzaa mtoto na kuijaza nchi. Sasa basi nisonge mbele. Nadhani ndugu yangu mtazamaji wa Sibuka TV, sijakuchosha, nadhani unavutiwa sasa naingia kwenye kipengele gani. Nataka kuongelea sasa kuhusu mpango wa Mungu kabisa kwa wanandoa sasa ambao wamekubali kuchukua ndoa katika mpango wa Mungu kama ni mwanamume na mwanamke. Mpango wa Mungu ni wawe na ndoa ya amani na furaha na urafiki. Ndio maana kichwa cha somo nimekuja naongelea amani katika ndoa. Mpango wa Mungu ilikuwa ni wanandoa hawa wakae katika hali ya urafiki na furaha na amani, vicheko Januari mpaka Disemba, ngumi hamna, matusi ya nguoni hamna, kudharauliana hamna. Lakini ninavyoendelea na somo hili huko mbele, nitakuja kujikuta nafundisha hata wajibu wa kila mwanandoa kwa mwenzake, kwa sababu kinachokuja kuleta uvunjifu wa amani katika ndoa ni pale ambapo saa nyingine mwanamume au mwanamke ameshindwa kutimiza wajibu wake kwa mwenzake. Lakini wacha nifafanue kama nilivyokuandalia usikilize. Mpango wa Mungu ili watu wawe na ndoa yenye amani kabisa. Jambo la kwanza kabisa, Mungu ameagiza mwanamume na mwanamke wawaache wazazi wao, waungane pamoja, waende waanzishe mji wao. Hilo nitafafanua kabisa nikijua kwamba wako wanandoa wenzangu ambao mpaka leo, hasa vijana hawa, bado wako kwa wazazi wao, lakini ameoa. Sasa upige picha hapo, kama ni wavulana wawili watatu wako kwa mzee huyu na kila mtu ameoa. Tuvibanda tuko pale na ni familia fulani hivi, na baba mji wake uko pale na mama. Sasa mi nasema hata kabla sijasoma maandiko, haiwezi kwenda kama ndoa inavyotakiwa. Kwanza mzee anaweza akasema nyote hakuna kupika huko kwenye nyumba zenu, njoo tupike pamoja hapa kifamilia.
Sasa ikishatokea hiyo, amani haitakuwepo kwa ndoa mojawapo au zote, maana itabidi sasa zipangwe zamu za usafi, zipangwe zamu za kupika. Sasa mzee huwezi ukamwambia apunguze watu katika familia yake. Huyu ni baba ndiye aliwazaa ninyi, lakini anaweza akawa na ndugu zake pale, anaweza akawa na wafanyakazi wake pale. Sasa ukiongeza na ninyi, na amesema tule pamoja kifamilia. Unakuta mwanandoa unakula chakula ambacho ukupanga leo ule au usichotaka, na unakula saa ambayo wewe ukutaka. Hivi ni vitu vidogo vidogo ambavyo vinakwenda kupunguza ladha ya hiyo ndoa. Kwa mfano, mtu aliyeoa kama leo kijana ameoa, lakini anaambiwa utakuwa hapa kwa wazazi, na leo hii anamaliza, wanamsamehe kama wiki mbili tatu, wiki ya nne wanasema, wanakuja mawifi kumwambia wifi, leo zamu yako ya kupika. Hebu angalia, anapika chakula cha watu 20, binti mdogo ameolewa hapo. Ni kweli anaweza akapika ugali ukaiva, lakini uangalie watu 20 ugali unafananaje, na sufuria inalinganaje, na mwiko una sura gani, na misuli ya huyu binti. Atasonga ugali utaiva, lakini mwanzo wa kusonga ugali mpaka mwisho binti huyu anaweza kawa analia. Moyoni mwake hajasema kinachomliza, lakini ni huzuni. Anatafuta siku yoyote atamwambia mume wake, tuhame hapa, kwa kweli mimi mateso haya sitayaweza. Sasa unaweza ukaona jinsi gani amani tayari imeingiliwa. Agizo la Mungu lilikuwa mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe. Mimi siwezi kufundisha amani katika ndoa nikaruka kipengele hiki, kwa sababu amani haitapatikana kama hapo kwenye mji kuna ndoa nyingi nyingi. Haitatokea. Kwa mfano huyu binti nimetoa mfano wa huyu binti aliyeolewa hapo, anakuwa na uhuru gani? Kwa mfano mbele ya baba mkwe, mbele ya mama mkwe, mbele ya mashemeji, mbele ya mawifi. Unaona? Sasa agizo la Mungu nisome katika Mwanzo ile sura ya 2, maana mtu mwingine anaweza kadhani ni mawazo yangu tu. Ni kweli inaweza ikawa ni mawazo yangu, lakini yanaungwa mkono na neno la Mungu. Ile Mwanzo sura ya 2 mstari wa 24 mpaka 25. Utakuta hilo andiko 24 peke yake, nisende mpaka 25. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 24 anasema hivi: kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Unaweza ukasoma hiyo ni mwanaume anaambiwa atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mumewe, watakuwa si wawili tena, mwili mmoja. Sikiliza na wanawake sasa, andiko lao ni Zaburi 45. Na hakuna binti anayeolewa akae kwao pale ili mwanamume amfate pale wajenge kwao, yaani mwanamume aje kwa wakwe zake. Hiyo haipo, lakini japokuwa kuna makabila mengine wanaruhusu. Na mimi hapa sipo tayari kupambana na makabila, mimi nasoma kitu ambacho kiko katika neno la Mungu. Zaburi 45, usikilize mabinti, kuna ujumbe hapo wa mama ambao labda umemshawishi mume wako amekubali, kwa kuwa labda ninyi hapo nyumbani kuna nafasi, amekubali, amekuja kujenga hapo kwenu. Biblia inasema hivi, Zaburi 45 ni ule mstari wa 10, alafu nitaruka nisome mstari wa 16. Sikia binti, sio kwamba namwambia asikie kwa maneno nazungumza, nasoma. Ni mstari wa 10. Sikia binti, utazame, utege sikio lako, uwasahau watu wako wa nyumba ya baba yako. Badala ya baba zako watakuwepo watoto wako huko uendako mwanangu. Na mimi naionaga hata kwenye send off, wakati tuko kwenye sherehe ya kuaga binti, zinatoka hotuba za namna hiyo hiyo kwamba mwanangu, tulikupenda ni kweli, labda huyo ni mama wa mtoto wa binti, lakini sasa mwanangu, kwanza hongera sana umepata mji wako, lakini sina jinsi, inabidi nikuruhusu mwanangu, nenda ukawaangalia. Anamuonyesha upande wa pili hapa, hao nao waona hapa. Na ndio tabia katika kumbi za send off, upande wa mvulana wanakaa upande huu na upande wa msichana wanakaa upande huu. Watazame hawa, unawaona wazazi wako ndio wale, unawaona kaka zako dada zako ndio wale, yani hao mawifi na mashemeji. Unawaona wazazi wako wengine, wajomba, mashangazi hao.
Sisi huku bwana tunakutoa leo mwanangu na kwenda, Mungu akutangulie huko kwenye mji wako. Tusingependa kukuona tena umekuja hapa na mabegi kwamba ndoa imekushinda. Hatutegemei hilo na tunakuombea isitokee hilo. Huko unakokwenda ndio kwako. Kwa hiyo waheshimu hao, tunza sana hao, tulia, ujenge mji wako mwanangu. Huko wengine labda wanatoa machozi ya uongo na kweli, kwa sababu hata akisema abaki sasa atawazeekea basi, alafu amepata neema, ameolewa. Sasa unalia nini kwa mfano? Sababu sio kwamba ameolewa ni mrembo sana kuliko wengine, neema imemshukia. Naona sasa hivi wanaume wakuwa wako wapi? Leo amepata mwanamume, ameolewa. Mimi nadhani ni waombe wazazi wenzangu, binti anapokuwa ameondoka tumwandalie vizuri aondoke, na maneno tunayompa ndio hayo, atunze sana huko aendako. Kama atakuja ni kutusalimia. Ana kabegi kadogo ka kawaida, kana nguo za siku moja, baada ya siku mbili anarudi. Na tunamshauri kabisa asichomoke kule kuja kwetu bila kuomba ruhusa, sio kuaga. Watu wanielewe, kwenye ndoa watu wengi wamevuruga amani yao. Mwanamke anajisikia kuondoka kwenda kusalimia, anaandika barua anaacha mezani, mume wangu samani, sikukwambia jana asubuhi, nimesahau pia kukuambia. Mama alikuwa ameniambia mpunga nahitaji nini nimsaidie kupalilia mpunga, lakini nitarudi Jumaa ijayo. Mpenzi wangu bye bye, anaandika pale. Sasa hiyo hawezi kuifurahia mwanaume kama akitoka kazini anakuta ujumbe wa hivyo, ndio anaingia jikoni kupika, ndio anaingia kufanyaje, mke wake ameenda kwao siku mbili. Ndio maana anasema sio mwanamke kujisikia akaondoka, utavuruga amani bila sababu. Omba ruhusa, wala sio kuaga. Nidhamu nzuri na maadili mazuri, kumbuka ni jamii na maadili. Nitakuwa naingiza na mambo ya maadili kabisa. Maadili mazuri kwenye ndoa, mama lazima utambue. Najua hicho kipengele kiko mbele nitakapotaja wajibu. Utambue kwamba huyu mume wako ni kichwa hapo nyumbani, na kwa hiyo kumuaga sio sawa, kumuomba ruhusa. Mi najua hawezi kukuzuia. Hebu fanya kama mjinga hivi. Na watu wanasema bembeleza kafiri, upate mradi wako. Naona ni kubembeleza ili lipite salama hilo. Muombe ruhusa, na atasema mama, mke wangu, kwa kweli hata mimi sina kizuizi, lakini usikae sana kwa sababu nitakaaje hapa peke yangu. Kwa hiyo mama, unaweza kwenda. Umesema unarudi lini? Ijumaa. Hakuna tatizo basi, lakini tutaendelea kuwasiliana, hamna shida. Hapa akikuaga utaona anakubebea hata begi, mnaelekea stendi, anakuaga, anakupungia bye, na wewe unasema bye kwa amani. Umeondoka umeacha amani, ukirudi utakuta amani. Ndugu mtazamaji wa Sibuka TV, nadhani unaniunga mkono, naongelea kuhusu amani katika ndoa, lakini nadhani ni busara nipumzike kidogo, lakini kirudi nitakuja kuendelea. Kipindi hewani ni jamii na maadili, lakini somo naloendelea nalo ni amani katika ndoa. Sasa hivi niko katika mpango wa Mungu. Mungu alikuwa na mpango gani aliporuhusu ndoa ikawepo? Nimekuwa nafafanua hapa kwamba mpango wa Mungu wa kwanza kabisa ni baba au mwanamume kuacha baba na mama yake akambatana na mkewe, na binti pia akamwacha baba yake na mama yake akambatana na mumewe. Nimewapa maandiko hapo, kama ndio kwanza unafungua umeyakosa hayo, nitatoa mawasiliano yangu baadaye, utanipigia nikupatie ili uniruhusu niendelee sasa na kipengele kingine. Kwa hiyo mpango wa Mungu, wanandoa hawa waanzishe mji wao bila kujali kwamba wanaanzisha mji una hali gani, katika hali ya kimaskini sana, katika hali ya uduni sana. Lakini mimi ninachojua watu hawa wakishaungana wakiwa wanandoa, iko baraka yao ambayo Mungu anakuwa ameiandaa kwa ajili yao. Kuna baraka ambazo Mungu anaweza akazichelewesha kwa mwanaume, anangoja apate mke. Kuna baraka ambazo mwanamke anaweza akazikosa kwa Mungu, kumbe Mungu alikuwa anasubiri apate mume wake. Sasa wakishapata ndoa kama hivyo, neno limeagiza waondoke kila mmoja nyumbani kwao, waende waanzishe mji. Na ninachosema sasa, kama kuna watu wa jinsi hiyo wanaokaa kwa wazazi wao, nimesema kaeni hapo kwa muda, lakini ujumbe ndio huu.
Jipangeni kuondoka hapo, mwanzishe mji wenu. Na wazazi wenzangu mnanisikiliza, nadhani sio busara. Waruhusuni watoto waondoke waende kuanzisha mji ili wawe na watawale mamlaka zote za nyumba. Wakiishiwa chakula wanajua hapa kuna kuchangamka kutafuta chakula. Watalala njaa leo, kesho watakula. Lakini kama wako kwa wazazi vipo. Sasa hawa wazazi wenye vipo wakiondoka duniani, nadhani wanaacha ugomvi huku nyuma, kwa sababu kama ni ndugu wawili watatu wameolea pale na mzee ameondoka, ndiye alikuwa ni ana store ya chakula, itakuwaje? Mimi nadhani mnaniunga mkono na ni neno la Mungu, waondoke waanzishe mji wao na Mungu atawasaidia huko waendako. Lakini mpango wa Mungu mwingine ambao alipoweka ndoa Mungu alikuwa ana mpango kwamba wanandoa hawa waishi kwa amani, kama nilivyotangulia kusema kwenye utangulizi wangu, waishi kwa amani, kwa furaha, kwa urafiki, kwa mahaba. Ni watu hawa ni mwili mmoja. Sasa unaona, akiumwa jino huyu na huyu linamuuma, sio kwamba anaumwa jino la kwake, yani inamgusa. Mama analia usiku kucha, jino linamuuma na baba hawezi kulala. Ndio maana yangu, yani yuko kwenye moyo wake kabisa. Mwili mmoja, si wawili tena. Ndio hiyo, nina maana hiyo. Mungu alikuwa na maana hiyo, wakae hivyo milele yote mpaka kifo kiwatenganishe. Na maandiko yapo kabisa kwamba kitu alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Huko ndiko nakoelekea. Na kwa hiyo mpango wa pili wa Mungu ni kwamba, kama unaandika, wanandoa hawa wasiachane wala kutengana. Wasiachane wala kutengana. Nitaongelea hata swala la taraka, utasikia nitalitaja hapa, lakini mpango wa Mungu wasiachane wala kutengana. Na mpango wa separation haupo pia. Maana mimi ni mshauri wa ndoa hapa, nimekutana kabisa na kesi za namna hiyo. Ananiambia, mchungaji, umejitahidi kutusuluhisha, lakini mimi ninachokiona hapa sidhani kama mwenzangu atabadilika. Ila sasa mchungaji, nikusaidie usitumie nguvu nyingi. Mimi naomba utupe separation miaka 2. Kila mtu aende lwake huko. Tukikutana baada ya miaka 2, huyu bwana atakuwa akili zake zimerudi na kila mtu atakuwa amechangamka. Mchungaji, unasemaje hapo? Mimi naambia hakuna kitu kama hicho. Hakuna kutengana, hakuna kuachana, sio mpango wa Mungu. Mambo yote ya ndoa yanazungumzika, wanangu, tulieni. Kwa hiyo muwapate washauri kama mimi, wapate washauri nchi nzima wamejaa sasa, wawasikilize, kila mmoja aelezwe kasoro zake na makosa yake kwa mwenzake, yaishe, yamalizike, muendelee na ndoa yenu. Ndio mpango wa Mungu. Basi sasa ndio mimi nimekuja na maandiko hayo. Malaki sura ya 2, Biblia inasema kuachana ni chukizo mbele za Bwana. Malaki sura ya 2 yule mstari wa 14 nisome mpaka mstari wa 16a. Neno la Bwana linasema namna hii. Lakini ninyi mwasema ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako uliyemtenda mambo ya hiana, angawa yeye ni mwenzako na ni mke wa agano lako. Hakuna mtu mmoja aliyetenda hivi ambaye alikuwa anaufahamu hata kidogo. Au je, kuna mtu mmoja atafutaye mzao mwenye kumcha Mungu? Kwa hiyo jihadharini roho zenu, mtu awaye yote asimtende mke wa ujana wake mambo ya hiana. Hapo unaweza hata ukaongezeka mume wa ujana wake, kwa sababu hiana zinaweza zikatoka pande zote mbili. Mstari wa 16a anasema, maana mimi nakuchukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli. Naona. Kwa hiyo kuachana mbele za Mungu kwa neno hili ni chukizo. Chukizo kabisa. Wanandoa wenzangu mnisikilize, na kama kuna watu mnataka kuona, mjue kwamba mpango wa Mungu na furaha ya Mungu kwenye ndoa ni wanandoa kuendelea kuishi siku zote. Sisemi kwamba wako mbinguni, wako duniani.
Makwazo hayana budi kuja, nitakuja kuongeza hapa chini kidogo andiko. Kukwazana kupo, kukosana kwa hapa na pale kupo, lakini jibu haliji ni kuondoka au kuvunja mji. Naona ni chukizo mbele za Bwana watu wanapoachana. Kwa hiyo mnisikilize wanandoa ambao sasa hivi mna mgogoro wa ndoa wa muda mrefu, ni vizuri mkatutafuta sisi washauri, tukawashauri na tukawafundisha na tukawaombea, mkaendelea kuishi. Kila mtu akaacha kasoro zake kwa mwenzake, mkaendelea kuishi. Hakuna jambo hata moja kwenye ndoa lisilozungumzika ambalo linakuja na jibu la kuachana, na maandiko nitakayokupa utakubaliana na mimi. Marko sura ya 10. Marko sura ya 10, sikiliza andiko hilo, mstari wa 2 mpaka wa 11. Ni parefu lakini pana maana kubwa. Marko sura ya 10 mstari, Marko sura ya 10 mstari wa 2 mpaka wa 11. Biblia inasema namna hii. Marko sura ya 10 mstari wa 2 mpaka wa 11. Nimesema. Anasema, je, ni halali mtu? Basi Mafarisayo wakamwendea wakamuuliza, je, ni halali mtu kumwacha mkewe? Huku wakimjaribu. Unaposikia huku wakimjaribu, ina maana jibu alikuwa analijua, ila wanataka kuona Yesu naye anasemaje katika hilo. Huku wakimjaribu. Naye akajibu akawaambia, Musa aliwaamuru nini? Wakasema, Musa alitoa ruhusa kuandika hati ya talaka na kumwacha. Yesu akawaambia, ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwaandikia amri hii, lakini tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu aliwafanya mume na mke. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, atambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Hata nyumbani tena wanafunzi wakamuuliza habari ya neno hilo hilo. Akawaambia, kila mtu atakayemwacha. Nadhani hapa Yesu aliongea kwa ukali kabisa, maana swali limejirudia. Anasema kila mtu atakayemwacha mkewe na kuoa mwingine azini juu yake, au anazini juu yake, na mke akimwacha mumewe na kuolewa na mtu mwingine anazini tu huyo. Naona sasa ukisoma kitabu kama hicho, anakataza kuachana, na huku nimeshatangulia kusema kuachana ni chukizo mbele za Mungu. Lakini wacha nisome na Wakorinto ili niongee moja kwa moja. Wakorinto wa kwanza ile sura ya 7, tupate na hekima za Paulo kwa Wakorinto. Ni ile sura, Wakorinto wa kwanza sura ya 7, nikusomee mstari wa 10 mpaka wa 11. Neno la Bwana linasema hivi: lakini wale waliokwisha kuoana na waagiza, wala hapo si mimi ila ni Bwana. Paulo anajiondoa kabisa, hapo sio yeye, ni Bwana. Naomba mtazamaji uniruhusu nirudie kwa faida ya wengi. Lakini wale waliokwisha kuoana na waagiza, wala hapo si mimi ila Bwana, mke asiachane na mumewe, lakini ikiwa ameachana naye, na akae asiolewe, au apatane na mumewe. Tena mume asimwache mkewe. Naendelea kujitetea jamani, naongelea kuhusu ndoa za Kikristo. Kama kuna imani zingine zinafundisha vinginevyo, siko hapa kusahihisha hiyo. Mimi naongea na ndoa za Kikristo. Lakini utakuta kuna mambo mengine yatawagusa wote pande zote mbili, watu aina yoyote. Sababu hakuna mtu angetaka awe na mke mbabe, mgomvi. Hakuna mwanamke angependa mume wake anarudi saa 8 za usiku, ana wanawake wengine watatu wanne mitaani. Sasa hayo nitakuja kuyaongea, ni swala mtambuka saa nyingine. Lakini hapa nimejikita kwenye ndoa za Kikristo. Kuachana ni chukizo mbele za Bwana, na Paulo akasema hapo si mimi, ni Bwana mwenyewe anasema, ukimwacha mkeo ukae usioe. Sasa nani atavumilia kukaa? Hilo ni tangazo kwamba unaenda kuwa kahaba, kwa sababu unauzuiaje mwili? Kwa mfano, mmeachana ni vijana, mvulana ana miaka 30, binti ana miaka 22, mmeachana na mmegangamana kabisa, mzee tupe separation.
Hata hiyo separation miaka 2, mnaenda kufanya nini hiyo miaka 2 mitaani? Binti damu inachemka, kijana damu inachemka. Mambo ya ndoa yote yanazungumzika. Tafuta wazee kama sisi, tafuta washauri wazuri, wapo sasa kila sehemu, wakusemee au waseme au wakuambilie mwenzako, atarekebisha. Na akishajieleza mwenzako, mimi nimeona wakati nafanya hapa ushauri, akishaeleza mwenzake na huyo anasema kama umeamua kusema, ngoja na mimi niseme. Kwa hiyo unakuta tunaibua kitu ambacho tunakuja kungoa na mizizi ya tatizo kabisa. Hawa watu wakitoka kwa mshauri wanakwenda kuishi maisha mazuri kabisa. Sasa kama hivyo ndivyo, niwaambie wanandoa, narudia, nimechomekeza sasa, nasema moja kwa moja, mko duniani, hamko mbinguni. Na mimi nisijiondoe, tuko duniani, hatuko mbinguni. Biblia inasema makwazo hayana budi kuja, lakini kusamehe kupo. Ndoa 99.9% ni mambo mawili, ni uvumilivu, ni msamaha. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu ametoka kwake, huyu ametoka huku, huyu ametoka huku. Saa nyingine ni mila na desturi tofauti, saa nyingine ni moja mbili tatu. Sasa ulivyomuona wakati unamtafuta sivyo ulivyokuta anafanana leo. Kinachofuatia ni kuvumiliana. Haya, unapokuwa unamchumbia unafikiri ataonyesha ukali, ni mpole, ni mnyenyekevu, lakini wengine wanachukuliwa kwenye huduma zao. Mtu anahudhuria ibada mahali fulani, anakuta binti fulani anaongoza sifa pale, watu wote wanabubujika, kanisa lote linajaa nguvu ya Mungu. Kijana anatoka na azimio pale, lazima nimuoe huyu. Sasa ukienda kwa mbubujiko huo au kwa ushabiki wa hivyo, ndio sasa umeshamsogeza, yuko ndani, umeshamkabidhi funguo za nyumba nzima na switch ya gari, usije ukadhani kwamba atakububujikia au utamkumbusha akuimbie kama alivyoimba kule. Haipo. Kuna mtu mmoja alioa binti saluni, alimfanyia hii nini massage, alimfanyia massage akamsugua sugua akafanya. Baadaye anamuuliza binti, samani, lakini umeshaolewa? Binti anakuwa anamwambia, baba nimpate wapi? Wanaume siku hizi wanapatikana. Basi mimi nadhani huu ni mpango wa Mungu, nadhani uwe mke wangu. Kweli uwe mke wangu. Sasa kwa hiyo ndio mwanzo wa mambo, tupeane mawasiliano. Sasa baadaye nikate story iwe fupi, ikatokea wakaoana. Sasa wamefika nyumbani, mheshimiwa anadai afanyiwe scrub, afanyiwe massage. Binti anasema hiyo kazi ilikuwa ni ajira, tafadhali sana mheshimiwa, tuendelee na maisha ya ndoa. Mimi hayo ilikuwa ni ajira, kwa hiyo hayapo. Sasa hebu fikiria, nimedokeza hiyo, nimechomekeza, mtu anafata mtu kwa sababu ya kitu fulani hivi, lakini kile kitu hakiwezi kuendelea kwenye ndoa kama sio mpango wa Mungu. Sasa mtakwazana, lakini jibu la kukwazana ndio nataka nikupe maandiko, niishie pale. Niishie pale kwa leo, nisije nikawachosha mkakosa hata kuelewa ni wapi nilipoanzia na ni wapi nakoelekea. Luka sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Makwazo yapo, hata mimi unaniona hapo, unaweza ukapiga mahesabu, wala sikwambii ni siri yangu. Umri wangu unaweza ukakadiria ni miaka mingapi na ndoa yangu ina miaka mingapi, lakini sijabadili mke, ninaye huyu huyu, lakini miaka ya kutosha, lakini haikuwa shwari tu hivi. Hata yeye kuna mahali nadhani anatazama, anasikiliza. Haikuwa shwari tu hivi, kuna milima na mabonde katika ndoa, na ndio maana ya hiki kipindi jamii na maadili, utapata faida kubwa sana tunavyoendelea. Wewe fanya kuwa mwaminifu kila kinapokuwa hewani usikose. Na ili somo ulisikilize mpaka mwisho, amani katika ndoa. Na kusomea Luka ile sura ya 17 kuhusu makwazo, mstari wa kwanza mpaka wa 4. Luka mtakatifu sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini kuliko kumkosesha mmojawapo wa wadogo hawa. Ujumbe unakuja sasa. Jilindeni, kama ndugu yako akikosa muonye, akitubu msamehe, na kama akikukosa mara saba katika siku moja, na kurudi kwako mara saba akisema nimetubu, msamehe. Sasa andiko kama hilo hilo liko Marko 11, unaweza ukasoma kwa wakati wako utalipata. Marko 11 mstari wa 25 mpaka wa 26. Marko sura ya 11, na narudia rudia kwa sababu kuna watu wanaandika, ni somo la muhimu sana hili. Marko 11 mstari wa 25 mpaka wa 26, pale anaposema kwamba usipomsamehe ndugu yako hata Baba wa mbinguni hata kusamehe wewe. Kwa hiyo hapa katika ndoa, wanandoa wenzangu, maisha ya ndoa ni kukoseana, kusameheana, kukoseana, kusameheana, kukoseana. Na naposema kusamehe, maana yake ni kuachilia na kusahau kosa alilokutendea mwenzako, na huo ni msamaha wa kumaanisha wa kweli kweli. Na ikitokea tena usimkumbushe, juzi juzi hapa nimekusamehe hili, tena imerudia hivi, wewe ni mtu wa namna gani? We kama unaamua kumsamehe, msamehe, yaishe, msonge mbele, maisha yaendelee. Sasa nitaka kusema hilo nirudie rudie kwa sababu watu wengi kakosa kadogo tu huyo ameshamtimua. Lakini Biblia inasema tusiwe kwazo kwa namna yoyote. Hayo maandiko yapo, kama mkiniruhusu niendelee kuwatafuta, lakini nadhani somo lijalo, kwa sababu tuko hapa duniani hakuna mkamilifu. Waingereza wanasema perfect 100%, yuko wapi mwanadamu wa hivyo? Sasa kama nimeoa mke na kasoro zake na mimi ameolewa na mimi na kasoro zangu, jibu lake ni kusameheana, kusaidiana, kuboreshana. Mnisikilize, kusameheana, kusaidiana, kuboreshana, maisha yaendelee. Na hata kama kosa lingekuwa kubwa namna gani, linasameheka. Mahali pengine katika Zaburi Biblia inasema kama Mungu angetazama makosa yetu sisi hapa wanadamu, nani angeokoka? Nani angepona? Nani angesimama? Unaona? Kwa hiyo ni kwa rehema za Mungu wote tunaishi. Kwa hiyo kama kuna kukoseana, mimi naomba mwanandoa mwenzangu, ninapomalizia ni kuage kwa leo. Mwende mkijua kwamba mambo yote ya ndoa, matatizo yote ya ndoa yanazungumzika, yanaishia mezani kwa wasuluhishi, na baada ya wasuluhishi kinachofuatia, kama mnamjua Mungu, ni maombi. Basi ndoa iendelee. Na mahali pengine Efeso 4:27 anasema wala msimpe ibilisi nafasi, wala msimpe ibilisi nafasi. Hiyo ni Waefeso sura ya 4 mstari wa 27. Sasa wewe usije ukawa mmojawapo kwanza wa watu wanaokwaza. Unajua kuna mwanandoa mmojawapo hapo kati yenu mnaonitazama, kazi yake kubwa ni kukwaza tu, kukwaza tu, kukwaza. Anakwaza tu, alafu anasema sasa si nimesema tusameheane hata mara saba. Hii ni mara ya pili tumeshakata tamaa. Vumilia. Mara saba tena mahali pengine anaanza kumhubiri. Mahali pengine ni 7 mara 70. Sasa mimi nimekukosea mara moja tu, mbili tayari. Huna dogo baba. Huna dogo. Sasa sio hivyo. Ukiwa ni mwanandoa kukwaza, pia Mungu hana furaha na wewe. Jiepushe na mambo ya kukwaza. Sana sana huko nakoelekea nitafundisha namna kuishi na mwenzako bila kumkwaza. Ikitokea iwe ni bahati mbaya tu. Lakini kuishi maisha ya kutiana moyo, maisha ya furaha, maisha ya kushauriana. Mwenzako amekosea, lichukue ni jambo la kawaida. Mwelekeze kama mtu mzima mwenzako, mwelekeze kama mpenzi wako. Nimekusomea Malaki hapa, anasema usimfanyie mambo ya hiana mke wa ujana wako. Na mimi nikachomekeza nikasema, we mwanamke usimfanyie mambo ya hiana mume wa ujana wako, maana Mungu anasema amekuwa shahidi kati yenu. Mlipokuwa mnatafutana, Mungu alikuwa anaona kabisa mpaka akaruhusu mnatafutana. Na siku hizi ndio nayaona hayo, maana miaka yetu sisi kulikuwa hakuna hizi simu za mkononi, lakini siku hizi binti akipata mchumba analala kwenye saa 8 9 huko, na hata akikurupuka hiyo saa anaweza akampigia, my dear, nilikuwa nakucheki unaendeleaje? We saa 9 za usiku ninaendeleaje kweli? Nasema yeye sasa nifanyeje? Na yeye anamuuliza hivi ulikula leo? Yaani maswali ya kijinga kijinga, lakini kumbe ndio mapenzi yenyewe. Sasa hayo maswali ya kijinga kijinga ndio nataka mimi yaendelee kwenye ndoa. Umesafiri mwenzako umemwaga, umesafiri, umefika huko, mpigie nimefika. Hata kama hujafika, Sasa hivi tuko Nzega, sasa hivi tuko Sekenke. Hivyo mnaongea, ni mambo ya kijiji kama ya kawaida, lakini ndio mapenzi yenyewe, ndio mahaba. Unaona hata akifika na yeye anakupigia sasa, vipi umeshakula? Hivyo sasa hiyo nitakuja kufundisha baadaye tekniki ya watu kukaa kwa amani muda mrefu mpaka shetani anakosa pa kupenya. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu, na ndiyo maana ametuweka sisi walimu tuje sasa kwa wakati huu. Kwa Mungu hakuna kuwahi wala hakuna kuchelewa, wala usije ukasema mzee ulikuwa wapi miaka yote, mbona tungeshapona? Utapona wakati huu sasa, utapona wakati huu sasa. Mimi napenda nichukue nafasi hii kukushukuru sana ndugu mtazamaji wa Sibuka TV, kipindi chetu cha jamii na maadili. Ukipende ukipende, kwa sababu sitadumu kuongelea ndoa tu, kuna mambo mengi yako mbele yetu mema mazuri mazuri. Hiyo siku na saa ya kipindi cha jamii na maadili uiandike vizuri, usije ukakosa kusikiliza, utapata faida kubwa. Baba Mungu mtakatifu, nakushukuru kwa nafasi kubwa ambayo umetupa tukajifunza. Tumekuwepo mbele zako, Roho Mtakatifu ukitufundisha ili tupate faida. Naamini mtazamaji wangu amepata faida na umeweka ndani yake shauku ya kipindi kijacho, na ninakuomba Roho Mtakatifu, kwa kuwa wewe ndiwe mwalimu mwema utufundishaye tupate faida, endelea kumpa tafsiri kamili ya neno hili, ndoa ziendelee kuimarika, na ndoa zote kwa maombi haya ninaziponya kwa jina la Yesu. Kama kuna mahali amani ilikwisha toweka au kuna viashiria vya uvunjifu wa amani katika ndoa yoyote, damu yako Yesu ikatende kazi hiyo njema mchana wa leo. Na hata tukikutana Jumatano ijayo, najua nitakutana na maswali, nitakutana na ushauri, lakini watu wanaendelea kujengwa. Ubarikiwe Mungu wetu, tukuzwe kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, kabla sijaondoka mbele yako ndugu mtazamaji, nikupe mawasiliano yangu. Kwanza, majina yangu kamili ni Mchungaji Dr. Jacobo Mutash. Ninachunga kanisa la EAGT Kiloleli hapa Mwanza, na simu yangu ninazo simu mbili, nina Airtel na Vodacom. Vodacom ni 0767 493 793. Narudia 0767 493 793. Alafu Airtel 0784 493 793. Airtel 0784 493 793. Kwa hiyo unaweza ukanipata kirahisi, ukanipigia au ukanitumia ujumbe au ukaja kanisani. Mimi nakuwepo ofisini kila siku kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni, na ofisi iko hapa hapa kanisani. Ukifika Kasanova ulizia kwanza, utakutana na mabango mengi yako pale. Bango langu lina picha yangu kabisa na mama mchungaji, linaelekeza vizuri, ni mita 400 kutoka kwenye lami. Fata hiyo njia, utafika kanisani na ofisini kwa mchungaji Dr. Jacob Mutash bila usumbufu wowote. Mungu awabariki.